Okay, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama salimini hapa Zanzibar, na mpaka muda huu unapoongea ni kwamba tuko salama, na jana tumeweza kufanya mazoezi ya kwanza tukiwa Zanzibar katika uwanja wa Mao, na leo tunategemea kufanya session ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Nia na malengo yetu kama club, kama team ni kuyaenzi vile vile mapinduzi. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yote ambayo yako mbele yetu, ikiwepo Kombe la Mapinduzi. Ukikumbuka last time tulicheza hapa tukafika final na tulipofika final tukafungwa katika mechi ya mwisho na penalti dhidi ya watani wetu wa jadi. Tunaamini kesho itakuwa ni mechi yenye changamoto zake, mechi yenye pressure, kwa sababu sisi kama klabu tunaamini hakunaga mechi rahisi. Siku zote sisi tunaziheshimu timu pinzani na hakunaga timu ndogo. Kwa hiyo tumekuja kuwapa watu burudani, tumekuja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano haya, na tumekuja kuhakikisha kuonyesha wachezaji wetu, kwa sababu Simba kama timu ni timu ya Tanzania nzima ikiwepo Zanzibar na Pemba. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi, wanachama, wadau na wote wanaotutakia mema waje kwetu kesho kuhakikisha kwamba wanatupa support na sisi tutawapa burudani kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tumekuja na wachezaji 26. Tumekuja na wachezaji 26 ambao wapo kwenye usajili kama kawaida, na kama jana mlivyoona kuna wachezaji wawili wengine wameongezeka, mmoja kutoka Ivory Coast na mwingine ni Shibubu ambaye alishazoeleka kabla, alikuwepo katika klabu yetu. Kwa hiyo mpaka muda huu unapoongea tuna wachezaji 28. Nje ya wachezaji 28 inawezekana kuna wachezaji wakaongezeka au wakapungua. Lakini nikizungumzia kutokana na swali lako, katika wachezaji 28 waliokuwepo, mchezaji ambaye tunaweza tukasema anaweza asiwe pati ya mchezo wa kesho anaweza akawa Luanga Tadeo, kwa sababu bado yuko kwenye uangalizi wa madaktari, na inawezekana na Erasto Nyoni. Hawa wachezaji pekee wawili ambao bado wako kwenye uangalizi, wanafanya mazoezi mepesi huku wakiwa kwenye uangalizi. Kwa hiyo naamini out of 28, 26 wako tayari, au wawili wanaweza wasiwe tayari kwa mchezo wa kesho. Nimesema hayuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo anaweza kuwa utimamu wa mwili, unaweza kuwa utimamu wa akili, unaweza kuwa ni personal issues ambazo tutaweza kuzungumzia. Lakini in short ni kwamba wachezaji wawili hawako tayari kwa mchezo, wanaendelea kwenye uangalizi wa madaktari. Na kama jana walikuwepo mazoezini na kama leo mkibahatika tunawakaribisha kwenye mazoezi ya leo. Ni wachezaji ambao umewaona wakifanya mazoezi ya kipekee. Kwa hiyo walipata injury huko nyuma, kwa hiyo bado wanaendelea taratibu taratibu kurecover. Hakuna mkubwa kwenye mashindano, hakuna mtu kwamba sisi tunaweza tukawa wakubwa na wakongwe, lakini hao wanaweza wakawa bora kuliko sisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ili uweze kushinda na kuqualify, maana yake huwezi kuwa bingwa bila kushinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tunaamini tunaenda katika mazingira ya kuwaheshimu, kuwaogopa na vile vile kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuwaheshimu wapinzani na tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri mechi ya kesho. Asante.